Day. Je, mbona tunaabudu siku ya Ijumaa? Sheikh wangu Ali Karanja, nakaribisha mjibu swali na mimi nipate kikopo cha maji kidogo, nimechoka sana.
Shukrani mrefu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma, naye si mwingine Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad huyu ambaye aliyetumwa kwa ajili ya watu wote, na huyu ukimkosa huyu Muhammad ambaye alikuwa na muujiza, ahera utaumia. Rafiki yangu ulikuwa hapa jana?
Sikuwa.
Ah, umefanana na mwingine unaitwa Joseph.
Joshua.
Josephat. Safi kabisa. Eti unauliza kwa nini tunaswali Ijumaa?
Mbona Waislamu wanaswali Ijumaa lakini kulingana na Biblia tunaanza kuhesabu siku ya kwanza siku gani?
Ni Sabato si tunahesabu mosi moja, siku ya saba inakuwa Ijumaa.
Je, mbona sisi Wakristo tunaanza kuhesabu siku ya kwanza siku ya Jumapili?
Kwa sababu nyinyi ni Wakristo. Alafu sisi hatuendi msikitini Ijumaa peke yake. Hata leo tumetoka msikitini tena tutaingia. Sisi kwa siku tunaswali mara tano kila siku mpaka mtu afe ama akuwa kwa ICU ndiye swali. Lakini as long as huko unaswali asubuhi saa 7, na Yesu aliswali mara tano pia yeye kwa siku.
Sawa, lakini kulingana na Biblia wanasema siku ya kwanza unafanya kazi, ya pili, ya tatu, ya sita, ya saba ndio mtu pumzika.
Ni ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usijifiche tu, kuja live.
Sawa.
Sasa rafiki yangu, Sabato ni siku gani? Mwanzo umeingia mahali mimi napenda. Sabato ni siku gani?
Sabato ni ile siku umetenga kando ya kuabudu Mungu wako.
Yaani ni siku gani? Sabato ni siku gani? Kwa sababu wa Sabato wametukorofisha sana huku. Lakini ukikuuliza wewe sasa hivi Sabato ni lini, unaona unanianza kunipeleka hivi. Sabato ni lini?
Sabato kama sisi Wakristo tunasema Sabato kama sisi ni siku ya Jumamosi.
Mosi. Asante sana. Kwa kupitia pitia kwako kwa Biblia, wewe ushawahi kupata mahali Biblia inasema Sabato ni Jumamosi?
La hasa, lakini kulingana na kuhesabu
Wewe ushawahi kuona mahali Biblia inasema Sabato ni Jumamosi?
nayo hakuna mahali imetaja Jumamosi wala Jumapili, lakini kulingana
Hakuna. Umemaliza? Mimi majibu yangu nilikuwa tu nataka useme hakuna.
hakuna
Kwa hivyo wewe kudai Sabato ni Jumamosi ni uongo. Wasabato wote wanatudanganya. Isipokuwa Mtume Muhammad kipenzi cha umma ndiye anajua Sabato ni lini. Yeye peke yake ndiye anajua Sabato ni siku gani. Lakini wa SDA wote kwa sababu wameongozwa na Ellen G. White hawawezi kujua Sabato ni lini. Pamoja na wewe Josephat haujui Sabato ni lini. Na Josephat, Sabato unaenda kanisani sawa?
kabisa.
Na Yesu alikuwa anaenda wapi Sabato? Yesu si alikuwa anaingia msikitini siku ya Sabato? Ni kweli si kweli?
Kweli.
Lakini Josephat, unafuata nini kanisani wakati unajua Yesu ni msikitini siku ya Sabato? Josephat,
Maana hapo unajua unaniweza.
sikuwezi. Ni hoja rafiki yangu. Josephat, njoo twende msikitini kama Yesu. Unasemaje? Uko tayari?
Sasa sitakwambia niko tayari, sababu nishaanza kuabudu yangu.
Nauliza hivi, Mungu si ni mmoja?
Mungu mmoja tu,
Asante sana. Kunaweza kuwa na njia mbili ya kuenda kwake.
njia ni moja moja tu.
Basi hiyo njia ni ya Uislamu.
Mbona usiseme ni ya Wakristo pia?
Sisemi kwa sababu gani? Yesu hajatangaza Wakristo wataenda mbinguni ama paradise, hajatangaza. Lakini sisi Waislamu tumetangaziwa tunaenda paradise. Umeona rafiki yangu? Na Qur'ani inatuambia Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu, tena iliyonyooka.
Rafiki yangu, unasemaje? Uwe Muislamu, uamini Mungu ni mmoja na uamini Yesu na Musa, Ibrahimu na Nuhu.
No, lakini pande zote Wakristo na Waislamu sisi wote tuamini Mungu ni mmoja.
Awe uamini Mungu ni mmoja. Wewe uamini
Tuamini
si watatu, si watatu. Yeah?
moja,
Kwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho ni uo.
wote ni mmoja tu.
Mungu Baba ni ngapi? Eh?
Moja, mbili, tatu.
Mwana, Roho, 1 plus 1 plus 1 ngapi?
Ni tatu, lakini ni tatu
Ngapi? Ukiweka lakini yote jaji atakufunga. Yesu alikuwa duniani, si ni kweli?
kabisa.
Katangaza Mungu ni wangapi?
Tangaza Mungu ni moja, sio watatu, sio wawili, mmoja pekee,
Sio wangapi? Na sio wangapi? Ni mmo. Kwa hivyo Josephat, kutoka leo uamini Mungu ni ngapi? Si wangapi?
mmoja peke yake, sio watatu.
Safi sana, ubarikiwe sana.
Asante
Umeona hiyo? Sasa kanisani mnaimba nyimbo, si ni kweli?
kabisa.
Ehe, aliyewaambia muimbe nyimbo ni nani?
No, kulingana na Biblia inasema mukienda kuabudu Mungu kuna zile praise and worship songs ambazo ni za kumsifu Mungu.
Andiko gani hiyo? Alafu wewe utoe ulevi hapa. Ehe, andiko gani? Eh? Andiko gani? Maiki imezima hiyo.
Maiki jazima, lakini
Asante. Andiko gani mkienda chachi muimbe domboro na rap? Ama unatuambia ni Mungu alitufunga mshipi wa nguvu. Aha. Yeye kimbilio langu mama. Ama muimbi hivyo.
wanaimba,
Sasa na mnaimbisha na wanawake church kama wamevaa miniskirt. Alafu SDA kwaya mnapanga wanawake wamevaa nguo fupi na wewe uko hapa mbele, wewe ndio unacheza. Unawarudisha pande hii, unawapeleka pande hii, alafu unawavutia, alafu unasema ni kwaya. Kwaya gani? Kwaya gani rafiki yangu? Alafu mtambo inaharibika pale pale. Unaambia dada Jane after choir, naomba tuzungumze. Mungu anasema uoe bibi wawili ukiwa na nguvu za kiume, tatu nne, kama uko safi. Lakini nyinyi mnakataa. Ukuwe na mpango ya kando 10 na bibi mmoja. Kazi yako bro ni kupingana tu na Mungu. Baka uwe Muislamu ndio unafuata Mungu kabisa kabisa. Haiwezekani Mungu ni mmoja njia ziwe mbili. Hata ukitangaza na helikopta haiwezekani. Na nyinyi wa Sabato mnaamini Wakristo wa Jumapili wanaenda jehanamu. Si ni kweli? Si ni kweli?
hatuamini hivyo.
Ah, wataenda uzima wa milele.
Ya wataenda,
Wataenda vipi na nyinyi mnasema lazima wakuwe wa Sabato? Eh? Mnasema Sabato nyinyi wanawake wenyu si wananyoaga nywele, si wanakujaga bila vitambaa? Eh?
ya wanakuja.
Hebu fungua Timotheo wa pili moja mbili, Timotheo fungua, mpe huyo ni Mkristo. Mpe hiyo Biblia afungue. Fungua Timotheo. Fungua Timotheo. Hebu nione Waislamu hapa. Hebu nione Wakristo pande hii, Wakristo. Kama wewe si Mkristo usinyoshe. Safi, kijana uliobeba bagi nikusalimie tu kidogo, halafu uende zako. Wewe nimekuchagua nikusalimu. Hebu kidogo rafiki yangu. Nisalimie. Inagonga, hebu njoo hivi. Njoo na huyo mwingine huyu. Njoo rafiki yangu. Hebu njoo wewe, njoo. Njoo unisalimie. Wanakuita Hebu njoo kidogo. Wanakuita nani? Peter, si ulikuwa hapa. Hebu njoo rafiki yangu. Oi, wacha kurudi. Hebu Peter njoo hapa. Wewe Peter tulikuwa na wewe.
Mwalimu huyo alikuwa hapa juzi.
Huyu Peter, alafu hapo.
Alikuwa hapa.
Hebu sikuulizi kitu, wewe kaa hapo kando tu. Kaa hapo tu, sitaki kaa hapo usikilize mambo ya Mungu. Free tu, hata sikuulizi swali. Kijana njoo kidogo tu. Wewe usirudi. Njoo, ibilisi asikuchanganye. Hebu njoo. Njoo rafiki yangu.
Mwalimu, Timotheo ngapi?
2:8 umefika?
2:8.
Rafiki yangu wanakuita nani?
Timotheo wa kwanza. Hebu njoo kidogo.
Njoo tu. Njoo in the name of Jesus.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Kevo.
Muislamu.
Eh.
Muislamu wewe?
Mimi ni Mkristo.
Hebu njoo kidogo. Mkristo, Mkristo nataka uwe Muislamu, uwe safi. Hebu kaa hapo. Hebu soma hiyo Timotheo wa kwanza 2:8.
Ya kwanza ama ya pili?
Timotheo wa kwanza
Timotheo ya kwanza 2:8.
2:8. Ndiyo.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Wafanyeje? Mpe huyo Josephat kidogo. Josephat, Biblia inatangaza inataka wanaume wasalishe nini?
Naam. Kila mahali.
Lakini kanisani mnaongozwa na akina nani?
Kiongozwa na wanaume na wanawake pia.
Hapo inasema wanawake na inasema nani?
Wacha nirudie mwalimu.
Rudia labda hajaona.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Safi. Mpe maiki.
Naam.
Inasemaje?
Inataka wanaume wasalishe kila mahali, si wanawake.
Si kina nani? Mpe maiki. Unaona wapiga Kristo nyinyi na mnadanganya hapa. Ehe.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Wala. Twende.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Safi. Kwa nini? Safi. Safi. Twende. Ati nini? Mpe maiki. Biblia inasema wanawake wa Kikristo wajistiri na mavazi ya nini? Mpatie Biblia. Huenda ikafutika leo. Umeiona?
Wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Stiri. Tulia. Unajua mavazi ya kujistiri ni gani? Sema ni hao wanawake wa Kiislamu. Sema hiyo ndio kujistiri.
Hiyo buibui.
Hiyo ndio kufanyaje?
Kujistiri hiyo.
Lakini nyinyi mnatupigia nini? Na wasishuke nini?
Wasishuke nywele.
Lakini SDA wanawake wenyu wote wanafanyaga nini?
Wanashuka.
Na wengine wananyoa box.
Ndio hivyo.
Wakati Biblia inasema wasifanyaje? Sasa Muislamu akisimamisha spika barabarani aseme nyinyi wa Kristo mnadandia Yesu, Yesu ni Muislamu, tutakuwa tunasema uongo?
Wasishuke nywele.
Imeisha betri maiki.
Beti iko sawa.
Sisi ndio, yani Yesu ni ndugu yetu, Muislamu mwenzetu. Mamake Yesu mnamchora kila siku kama amevaa buibui, si miniskirt. Kwani nyinyi hamfunguki macho? Hata mkiact hizi movie mmeact hapa siku mbili tatu za uongo, Yesu mnampigisha kanzu kila siku. Mariamu mnampigisha buibui kila siku.
Lakini hiyo ni njia ya Mkristo kuvaa mavazi
Kwa hivyo Biblia si unaamini ni ya Mkristo? Biblia inasema tuyashike mafundisho kama yalivyo, si ni kweli?
kabisa.
Sasa tunashikaje mafundisho kama yalivyo mkivaa miniskirt kwa church, wanawake mnachanganyika na wanaume? Huko hakukaliki. Mwanamke akiwa na siku zake anaendaga church, ni kweli? Akikalia benchi, hiyo benchi inakuwa najisi. Kuingia tu kwa hiyo kanisa yote giza. Yote giza. Ndio mnahubiriwa na wanawake ati dada nani ndiye anajua kwaya, siku zake zimechafuka lakini anakuja, mnakuwa mmevurugika huko ndani nyinyi wote. Hata hakueleweki. Kazi yenu tu ni kuimba. Maandiko hamsomi. Na hiyo SDA ni ya mwanamke rafiki yangu, ama na mapema. Ama na mapema usikufe uende jehanamu. Kwa sababu ukikufa kaburini unabaki one man. Hata wakikuja SDA zote, siwe ni Mkisii. SDA ni ya Wakisii ndio wameifuga. Ah, pastor. Lakini sitaki nimpeleke tu na gia. Acha nikuambie pastor. Na kuhusia nafsi yako umuogope Mwenyezi Mungu na mapema. Siku ya kukufa ni siku yoyote unaondoka ghafla. Ghafla unaondoka. Wewe unapiga magoti huko na nyimbo ukitembea. Yaani kwako kwa nyumba unatoa viatu lakini church unaingia nazo.
Ukanyage mafi kwa barabara alafu unaenda kwa nyumba ya Mungu. Wakati Biblia kwanza unajua inasema hakuna kanisa ya Mungu. Church ni kiti ya ibilisi inakuwaga huko. Ndio unaona church hii SDA haiwezi enda Catholic. Na Mcatholic haiwezi enda yako, haiwezi enda Rejo ama Wakorino. Na nyinyi mnadai mnafuata Yesu nyinyi wote. Uongo mtupu. Tena mtu anatoka huku anaenda mpaka huko ati anaenda SDA anapita kanisa 100. Kwani huko wanaabudu nani? Hiyo yenyu ni njaa na janja na janja ule. Kanisani tumekaa. Kanisani rafiki yangu tumekaa bwana. Tumekalia hizo benchi. Na huko huwezi sujudu, huwezi peleka kichwa chini. Kusujudu, Yesu alikuwa anasujudu kila siku. Alikuwa anapeleka kichwa chini kila siku Yesu. Akienda choo anaenda na maji. Kabla aombe Mungu alikuwa anatawadha, anaoga mkono, miguu na maji na uso. Ni kweli si kweli?
Kweli
Wewe unapelekaga kichwa chini hivyo kama Yesu? Tumia maiki mchungaji. Okay, wewe mfuasi wa SDA, tumia microphone. Josephat, unapelekaga kichwa chini?
na sisi Wakristo hatupeleki.
Ukipeleka utagongwa na benchi. Kwa sababu benchi iko mbele yako, utagongwa kichwa na msumari itakurarua. Lakini msikitini hakuna kiti. Msikitini ni mkeka, tunaingia safi, tunaswali kama Yesu mara 5 kwa siku. Uko tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu. Mungu ni mmoja, hana wa pili wake, hana watatu, ni yeye peke yake. Azai kwa sababu hana sehemu ya kuzaa, anaumba, anaambia jambo kun fayakun, kuwa linakuwa. Na nyinyi mnatupigia kelele ati kwamba Yesu amefufuka leo, wakati huo ni uongo. Hebu mpe maiki kwanza huyo na Biblia. Chukua Biblia na mswafi wa SDA. Fungua Mathayo 27 anzia 63 twende. Nikuoneshe kitu ambacho leo mmekosa kuenda kutafuta riziki mkasufanyisha sisi.
Mathayo 27 mwalimu,
Ndio 63 mkatufanya sisi huku mnatuharibia siku yetu sisi Waislamu ati Mungu wenyu anakufa na akafufuka.
63, 27.
Alitolewa roho na nani? Wakati kazi hiyo ni ya Mungu.
Wakasema, ameiona ndio hiyo mwalimu.
Ameiona? Haya. Safi.
Wakasema, Bwana, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 atafufuka.
Ndio. Safi. Wewe alisemaje huyo mjanja? Nitafanyeje? Mpe. Ati nani huyo? Mpe Biblia, aamini. Hiyo ndiyo Biblia yako unashinda umeweka kwa makopa kila siku. Lakini usomi ni John 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Haleluya! Raba baba boshinde. Fanta bila straw, shamba la mananasi, chips karanga na unachanganywa hapo. Wewe rafiki yangu, hebu soma hilo andiko.
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mchanja alisema, mchanja alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 atafufuka.
Ndio. Ati ule nani? Alisemaje? Ndio. Alisemaje? Kwa hivyo kuna mjanja ndiye alisema atafanyaje? Yeah. Ule nani?
Yule mchanja
Sio nani?
sio Bwana Yesu.
Safi, takbir. Mpe maiki huyo kwanza, tushukuru Mungu hapa. Kunja ngumi Muislamu. Yaani wewe Muislamu, watu wako kwa makaburi wanaadhibiwa, wewe uko na chance hapa ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumuinua. Swala la Nabii. Waislamu, huyo kakubali kila siku church, suti ya toi. Leo kakubali, bwana leo tulidanganywa Yesu kafufuka, kumbe ni ule mjanja. Kunja ngumi. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Mpe amalizie 64. Sikiliza vitu. Wewe lazima kuwa Muislamu rafiki yangu, raha.
64, Mathayo 64.
Sisi tuko na ushahidi. Hakuna Mkristo anaweza kutetea Biblia. Ndio hakuna Mkristo hata mmoja anaweza kuhifadhi Biblia mzima, lakini Qur'ani imehifadhiwa yote. Twende.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba Na kuambia watu amefufuka katika wafu.
Ehe. Safi. Wakafanyeje? Ehe. Watu nini katika, tuendelee.
Na
Ati kumbe kusema Yesu alikufa na akafufuka ni nini?
udanganyifu wa mwisho
Na ni udanganyifu wa mwisho.
utapita ule wa kwanza.
Umeona hiyo? Kumbe ni uongo rafiki yangu, kumbe ni uongo. Ni uongo kudai Yesu kafa na atafufuka. Yaani ni uongo tena wa mwisho, ni uongo kabisa. Ndio Yesu anasema nyinyi shindeni mkisema nilibeba dhambi, lakini ukimwi abebi. Ukimwi mnabebana nayo kwa mwili. Mbona abebi? Yaani wewe usikie vizuri Yesu abebe. Na kila mtu atauchukua mzigo
Mzigo wake mwenyewe.
siku ile inakuja. Alafu unaambia Yesu alikubebea dhambi zako, usiwe na shaka Josephat. Alafu mchungaji amekukanyaga anakuambia dhambi zako unazo. Ndio Biblia inasema nini? 18:20 Ezekieli. Sikiliza hiyo. Fungua mchungaji, fungua hiyo Biblia.
18.
Ndiyo, tena nataka uwe Muislamu nikufunze hii kazi, uende utoe watu ambao umepoteza kwa church.
18 Ezekieli.
Uwalete kwa nuru.
Ezekieli 18.
20.
18:20.
Ndiyo Ezekieli. Mchungaji kweli utakuwa shekhe wewe rafiki yangu. Uwe Muislamu, usome Uislamu safi. Twende Kisii. Twende tutoe watu Katoliki na SDA kwa sababu Kisii ni foundation yao ni SDA na Katoliki.
Hapa ni Mwanzo.
Hujaiona? Hapa huko wewe Amosi huko mbele rafiki yangu, angalia hapo. Umeiona?
Hajaiona mwalimu.
Ezekieli hujaiona nani wewe na unashindaga church na hata hujafika hapo. Iko Old Testament. Hebu leta nimfungulie hiyo. Hapa muoneshe hapo ni kitabu cha ngapi? Iko mbele ya nini? Ya Amosi. Leta nikufungulie hiyo Ezekieli. Ni muhimu sana.
8:39.
Umeiona? Mfungulie hapo.
Fungua sababu ya muda.
Rafiki yangu, na unashindaga church na hata hujui mahali kitabu cha Ezekieli.
8:39.
Hebu mpe huyu mwingine kabla ufike hapo.
Ashaiona mwalimu?
Haya, mpe asome mwenyewe.
Asoma mwenyewe.
Ifutike hiyo.
Ngapi mwalimu?
18:20.
18:20.
Kutoka leo uachane na kanisa ya mwanamke huyo Ellen G. White. Rejo ni kanisa ya Ondeto. Uko uniliona. Hii ya roho ni njaa tu imewatoa kwa Rejo.
Umeona?
Wapiga ramli yao. Soma hiyo.
Roho itendaye dhambi
Safi, wewe uko na roho yako.
nayo
Kwa hivyo roho yako ikitenda dhambi,
ndo itakayokufa.
ni yako itakufa na madhambi zako. Hakuna kudai Yesu kakubebea. Kakubebea nini wakati miaka 2000 hujazaliwa ulikuwa na dhambi gani? Soma hiyo.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Kwa hivyo mtoto wako hawezi chukua uovu wa nani? Na wewe mtoto wako hawezi chukua
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Safi.
Haki ya mwanawe,
Haki ya mwana
haki yake mwenyewe, haki itakayokuwa juu yake, na hofu wake mwenyewe uovu utakaokuwa juu yake.
itakuwa maliza. Kwa hivyo uovu wako utakuwa juu ya nani?
Itakuwa juu yangu mimi mwenyewe,
Sio nani?
sio wala mwanangu,
Na sio nani?
sio wala Yesu.
Safi kabisa. Madoido tupu tu kudai Yesu kawabebea. Unacheza usanii Ukristo alafu muende paradise. Usanii huo. Unakunywa pombe leo Sunday uko church. Wewe unacheza. Rafiki yangu unasemaje? Umeamua? Unajua mimi napenda wa SDA kwa sababu wanajifanyaga wanajua kupingana na Uislamu. Sasa nikikuona hivi tena sijakuwekea gia kubwa. Ungejaribu kidogo ungejua leo kumbe Waislamu walikuwa wamekugoja wewe Msabato. Na sio wewe, Wasabato wote. Tena wakiona Waislamu lazima wakimbie.
Si unaona ule Ndacha anatuambia anatupeleka kotini. Si ulimuona? Si mlimfukuza kanisa yenu akaanzisha yake ya SDA Old juu ya njaa. Anakula sadaka, anaishi sadaka. Haezi fanya kazi. Kwa sababu mlimzoesha hivyo, mnamuweka na kanisa pesa ya sadaka aendelee kubishana na Uislamu. Mpaka saa hizi Waislamu wamemtengeneza, amekosa hoja, anasema anatupeleka kotini. Hapo ndio wa SDA wamefika kupeleka Waislamu kotini kwa sababu Waislamu wamewafuruga mpaka mmevurugika. Sisi ukiuliza kanisa ya SDA ni ya mwanamke. Ushahidi mnasoma huko SDA, kitabu ya Ellen G. White. Iko. Tumia chombo.
Iko.
Na anatoka Amerika, Michigan. Na huko ndio ufadhili wote wa wachungaji unatoka. Lakini angalia Uislamu. Waislamu wa Mukuru wanaendesha Uislamu. Hakuna mtu anakuja kuendesha Uislamu. Ni hao hawa. Hakuna mahali ati wanagojea makao makuu, hakuna. Katoliki Roma. Yesu hajawahi enda Roma. Yesu hakuenda Amerika. Yesu alikuja Ethiopia na Israeli. Basi. Na kiogoteba. Tuende mosque. Totaiti. Meditate. We Mike. Jamaa anasema meditate, hajawahi kukutana na mambo kama hayo. Kila siku ni kanisa. Hebu mpe huyo wa mwisho. Mpe huyo wa mwisho. Asiseme tumemnyima Mike. Chukua Joseph. Chukua Mike. Uliniahidi utakuwa Muislamu. Unasemaje uwe Muislamu wa nne hapa Mukuru kusilimu?
Kukuambia bado sija decide bado.
Unangoja nini rafiki yangu?
Na meditate pia.
Una meditate nini? Saa hii mara kulumauti amekuja kukutoa roho yako, utamwambia agojee ukasilimu? Silimu na mapema rafiki yangu, kwa sababu siku ya kufa hujui, na ni siku yoyote unaondoka duniani. Na ukiondoka kama wewe si Muislamu, motoni lazima uingie. Watu wanapinga tu, ndio mnatuambia mnaziko na sanduku, torch, tai na vest na viatu. Mtu ukikufa anakwambia atakununulia sanduku ya 200,000, lakini ukiwa duniani 100 hakukupa. Upelekee mchwa pesa. Ati mazishi ya huyo mtu mimi nitasimamia yote. Wakati Biblia haijafundisha uzikwe na hizo vitu zote. Mnachinja mang'ombe kwa mazishi. Uongo mtupu. Mnatolea ibilisi kafara. Unasemaje rafiki yangu? Nani? Tuende msikitini kama Yesu. Kwa hiari yako hatukulazimishi. Sisi tunakufikishia tu, ukubali sawa, ukatae sawa, tutakutana ahera. Tukikutana huko huwezi shika Mukuru Njenga Muislamu mashati. Tulikuja tukasema Mungu ni mmoja, Uislamu ndiyo dini, fuata Muhammad, fuata Mungu, fuata Yesu, fuata Ibrahim, mkakataa. Sasa ni hiari yako. Uko tayari?
Bado sana.
Safi kabisa. Uko na swali leo?
Sina swali.
Ina maana kama una swali umekubaliana na Uislamu. Mimi sina kifua. Mpe huyu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Kevin, unasemaje uwe Muislamu? Ama utanyimwa shamba?
Acha nifikirie kidogo.
Wacha ufikirie kidogo, si ndio?
Acha nifikirie kidogo.
Hebu sikiliza Uislamu huyo. Hebu Qur'ani 6:126. Hebu isikilizeni nyinyi wawili.
Qurani ngapi mwalimu?
6:126.
Qurani 6:126.
126.
Qurani 6:126.
6.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza hiyo Josephat.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Inasema mwalimu kidogo naona hapa Maida, Maida ndio imepata 126.
Aha. Maida. Aha, mbele, nenda mbele.
Nasema 106.
6:126.
Okay. Kidogo nimechanganyikiwa hapo.
Hapo hiyo utaifunua mpaka utaelewa kabisa.
Nenda naam hapo.
Naam. Umeiona?
126 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Soma taratibu. Safi.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiliza, imetajwa na hii dini ya Uislamu kwa sababu kwa Biblia hakuna jina Ukristo, hakuna.
Nyinyi ni Wakristo, uongo hakuna kwa Biblia. Jina Kristo hakuna. Ehe.
Na hii ndiyo dini, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Masaa ya kusoma. Safi, tumemaliza. Kwa hivyo wewe Mkristo unayetaka kuwa Muislamu, karibu msikitini uwe Muislamu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.